Naam, basi barabara kabisa na kukaribisha katika sehemu yetu maalum ya mahojiano hii leo, ikiwa ni siku ya Jumanne ambapo tunateua mada maalum. Kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba leo tunazungumzia mradi wa ufugaji wa samaki na uvuvi kwa ujumla na jinsi ya kuhifadhi maeneo ambayo ni muhimu mno katika ufugaji wa samaki humu nchini, hususan katika eneo la Ziwa Victoria. Studioni basi nipo nao wageni wangu wawili. Mkono wangu wa kulia mwisho kabisa niko naye Halinishi Yusuf.
Naam.
Iwapo sikukosea hilo jina, unajua jina zito hili.
Halinishi Yusuf, naam.
Halinishi.
Naam.
Naam. Halinishi atatueleza wadhifa wake na shirika analoliwakilisha, na vile vile niko naye Bwana Michael Omondi ambao pia atatueleza wadhifa wake na majukumu anayoyafanya kule eneo la Mbita.
Naam.
Karibuni sana studioni.
Asante.
Shukran.
Naam, nikianza nayo Halinishi, labda tuanze majukumu yako na shirika unaloliwakilisha, mnasimamia nini hasa?
Naam, asante sana. Mimi ni afisa wa miradi na nafanya na shirika ambalo linajulikana kama Environment Liaison Center, ambalo ni shirika ambalo si la kiserikali, yani non-profit organization. Na shirika hili linajihusisha sana na mambo ya mazingira, usimamizi bora wa mazingira. Na tunayo miradi mingi ambayo inagusia mambo ya mabadiliko ya hali ya anga.
Ya anga, naam.
Tunayo miradi ambayo inasimamia mambo ya uvuvi. Tuna miradi inajihusisha sana na vikundi vya jamii. Tunafanya kazi na wakulima, tunafanya kazi na wavuvi, tunafanya kazi na wafugaji, na madhumuni yetu ni kujaribu kuendeleza kukuza jamii wakizingatia pia usimamizi bora wa mazingira. Na kwa leo nitazungumzia sana mradi ambao unajihusisha na mambo ya uvuvi.
Asante sana Bwana Michael Omondi,
Naam.
Naam.
naye tueleze basi unafanya na shirika gani na mambo gani ambayo labda unajihusisha nayo?
Mimi nafanya kazi na serikali. Mimi ni afisa ambaye nasimamia shughuli za uvuvi katika wilaya ya Mbita na Suba. Na kazi yetu haswa hujishughulisha na kuhakikisha kuwa kuna samaki ambao ni chakula ambao watu wanaweza wakatumia. Kwa hivyo kazi imegawanywa mara mbili. Kuna ufugaji ambao watu wanajisaidia nayo kuweka samaki kwa nyumbani, na pia kuna kuchunga ile rasilimali asili ambayo iko kwenye maji. Ndiposa utakuta tunashughulika na wavuvi kuhakikisha wanatumia uvuvi wao kwa njia ambayo haitamaliza samaki kwenye ziwa ama kwenye bahari. Na upande mwingine pia tukiona kuna upungufu baada ya kuhusishwa na wanasayansi ambao wanafanya utafiti, tunasaidia pia katika ufugaji ili kuwe na lishe bora, tuwe na kazi ambayo inaendelea na rasilimali zitunzwe kwa njia iliyo sawa.
Naam, tunapozungumzia katika hizo rasilimali, unajua swali kubwa ambalo Wakenya wanajiuliza kwamba kwa kipindi fulani kulikuwa na taarifa kwamba samaki wakubwa wale aina ya mbuta, wale aina ya ngegee kwamba walikuwa wameanza kutoweka katika ziwa Victoria. Sasa huwa mnahamasisha vipi jamii kwamba waweze kuvua samaki katika kile kiwango kinachohitajika, kwa sababu unakuta kuna wakati mwingine wavuvi wanapokwenda kuvua wanatumia nyavu ambazo labda hazifai, wanatumia pengine labda vifaa ambavyo vinashika samaki wadogo wadogo, kwa hivyo ni kama kuharibu kile kizazi cha samaki kwa ujumla.
Aha. Aha.
Je, mnatoa elimu gani kwa wavuvi kuhusiana na mambo kama haya?
Asante sana kwa hilo swali. Yenyewe ilikuwa ni changamoto tangu hapo mwanzo, lakini kitu cha kwanza tuligundua ni ikiwa sisi kama serikali tunaifanya wenyewe, wananchi na wenyeji wanafikiria ya kuwa ile rasilimali ni ya serikali, bali siyo yao. Ndiposa ilipofika mwaka wa 2006 tukawaunganisha wote ambao walikuwa wakitumia rasilimali, tukawasajilisha, tukatengeneza kikundi ambacho kinaitwa Beach Management Unit ama taasisi ambayo inasimamia ufuo. Na katika hiyo taasisi tukaanza kuwafundisha uzuri wa kutumia uvuvi ambayo yahitajika, uzuri wa kuhifadhi rasilimali zao, uzuri wa kuwa na ushirika ambayo itasaidia katika mambo ya bei. Alafu pia tunawapeleka katika washa na pia kuwahamasisha, kisha wao wenyewe pia wanaenda wakihamasisha wengine. Na kilicho kizuri zaidi ni tukawapatia pia uweza kwa kupitia sheria. Kwa hivyo vile ambavyo sisi kama afisa ambao wanasimamia uvuvi tunaweza tukawashika watu na kuwapeleka mahakamani, hata wao pia mwenyekiti wao ana uwezo pia wa kushika mtu, kujiunganisha nasi na tumpeleke mahakamani ili kila mtu atii sheria. Kwa hivyo ni upande wa uhamasisho upande mmoja, na pia kutekeleza sheria kwa upande wa pili.
Naam, Halinishi, itakumbukwa kwamba mashirika mengi yasiyo ya kiserikali inapokusudia kutekeleza miradi yake hutaka kushirikiana kwa ukaribu mno na serikali ili kufanikisha malengo aliyokusudia.
Naam.
Sasa ushirikiano wenu na serikali kwanza uko vipi na wavuvi kwa ujumla katika maeneo ambayo labda tunayazungumzia?
Asante sana. Tumekuwa tukifanya kazi katika Ziwa Victoria tangu mwaka wa 2012 na tumekuwa tukijihusisha sana na serikali, na kama mwenzangu alivyotaja Bwana Mondi, tumekuwa tukifanya nao kazi sana, kwa maana kama alivyotaja kuna vitengo vinajulikana kama Beach Management Units ambavyo ni vikundi vya kijamii ambavyo vimepewa nguvu na sheria ambayo ni Beach Management Units Regulations of 2007 ambazo zinapatia vile vikundi nafasi ya kufanya kazi na mashirika ambayo si ya kiserikali, kufanya kazi na makundi ya kibinafsi, private sector, na pia kufanya kazi na serikali yenyewe. Na katika mradi wetu ambao unajulikana kama Empowering People in Nature, ambao msukumo wa huo mradi sana ni kujaribu kuimarisha kipato cha jamii ambazo zinatumia uvuvi katika kujipatia kipato chao. Na katika wakati wote ambao tumekuwa tukifanya kazi katika Ziwa Victoria, tumefanya kazi sana na Fisheries Department katika kuhamasisha jamii, katika pia kujaribu kuwatumia ili kuwasaidia katika kushinikiza zile sheria ambazo zimetengwa. Pia tumefanya kazi na KMFRI ambayo ni pia ni shirika ambalo ni kitengo cha serikali, that is Kenya Marine Fisheries Research Institute, ambao tumefanya nao kazi sana katika kusaidia katika utafiti, kwa maana sisi si wataalamu wa mambo ya fisheries, lakini tuko sana katika social economics.
Wataalamu.
Kwa hivyo tumefanya kazi na KMFRI, tumefanya kazi na Fisheries Department, na kama naweza kupeana mfano mmoja ni kuwa tumefanya kazi na hizo vitengo vyote viwili vya serikali katika kutenga na kufunga kabisa maeneo ya mazalio ya samaki. Tulifanya utafiti na KMFRI na tumekuwa tukifanya kazi na serikali zote za Busia na Homa Bay katika sasa kuanza kusajili na pia kuwa na co-management plans ambazo ni ratiba ya kufanya kazi kwa pamoja, ambazo hizo beach management units, yani vikundi vya jamii wataweza kuzitumia katika kushikana katika usimamizi bora wa mazingira na haswa katika usimamizi bora wa uvuvi.
Naam, sasa Bwana Michael Omondi, itakumbukwa kwamba pia kuna changamoto kubwa ambayo hujitokeza labda unapojaribu kutaka kutoa ushauri kwa wavuvi kwamba maeneo fulani yametengwa katika ni kama maeneo ambayo labda yanahusika pakubwa katika uzalishaji wa samaki. Je, mnapozungumza na wavuvi huwa mnawaeleza nini kuhusiana na zile breeding sites au maeneo ambayo labda samaki wanazaana kwa wingi, kwamba maeneo kama yale wayaache kando, wasiyaingilie, ili kwamba viwango vya samaki viendelee kuongezeka?
Bwana Darwesh, swali hilo ni nzuri sana, na pia utashangaa kugundua kuwa wavuvi halisi wanajua eneo ambazo samaki huzaa, na kama mtu yoyote ambaye anapenda kazi yake huwa wanahakikisha wanajaribu watu wasivue pale. Tatizo hutokea wakati ambapo kuna wale ambao wanaingia pale kwa sababu ya uajira na kutafuta kazi. Ndiposa tukakuja na hivi vikundi vya kijamii ambavyo vinaitwa Beach Management Unit, kwa sababu wale ambao wanaishi hapo hivyo wenyeji ndio huwa wanashirikiana na wanasayansi wa kufanya utafiti na kuonyesha na kutuelekeza pia na kutuambia hapa ndio tunaona samaki wakizaa tangu jadi. Kwa hivyo letu sisi kama serikali ni kutengeneza sheria ya kusema okay, kuanzia leo kutoka mahali hapa mpaka hapa hivi itakuwa imetengwa kuwa mahali ambapo samaki wanazalisha na watu hawaruhusiwi kuvua. Sasa tatizo ambalo ligeuka changamoto ni kuwa ziwa ni pana na iko kwenye Kenya, na hakika kwenye katiba unaruhusiwa kwenda mahali popote.
Popote kabisa.
Kwa hivyo mvuvi anaweza akatoka kwao mbali aje mpaka hapo pia ajaribu kuvua. Ndiposa tunashirikiana sasa na taasisi zingine kama vile mashirika ambayo si ya serikali ili tuwapatie nguvu, empowerment, wale ambao wamesimamia eneo hilo, kisha tunatumia na sheria pia. Sasa kilichosalia ni sisi tukiungana na hizo mashirika ambazo tunaita Beach Management Unit kuambia watu ya kuwa hamupaswi kuvua mahali hapa. Na pia utagundua ya kuwa Wakenya huwa kawaida, kwa sababu ya uhuru ambao tumepewa, wanaweza wakakuja na ushindani mwingi, watasema nitajuaje, labda nilikuwa nikivua upepo ukanisukuma nikaingia hapo hivyo.
Ni washindani.
Ndio sasa itabidi tuweke alama, ndio ujue ukivuka huu mstari umeingia mahali ambapo haupaswi kuvua, na kisheria utashtakiwa upelekwe mahakamani. Na utamu pia wa hiyo sheria ni ukishikwa, wavu zako zitachukuliwa na serikali na tutazichoma.
Chombo chako ambacho ulikuwa ukikitumia kuvua pia kinaweza kachukuliwa na serikali na utapigwa marufuku, hautaruhusiwa kuvua kwa miaka 2.
Naam, sasa pengine labda tangu hizi sheria zianze kutekelezwa, mmeshaanza kuzitekeleza? Kwanza tuanzie hapo.
Sheria zilikuwepo tangu mwaka wa 1991.
Lakini unajua kumekuwa na ulegevu kwa sababu ni watu wachache sana wanaofahamu kwamba sheria hizi zinazohusiana na mambo ya uvuvi zipo. Mtu atasema uvuvi ni mtu ukijisikia asubuhi umeamka unataka kwenda ziwani, unataka kwenda baharini, kavue tu. Hakuna sheria yoyote ile.
Ukweli wa ulegevu ni changamoto ya kuwa na maafisa ambao idadi inahitajika wa kuweza kutekeleza kazi hiyo yote.
Kutekeleza hizo sheria.
Alafu ya pili pia ni vifaa ambavyo vinahitajika, kwa sababu kuvua watu wanavua ndani ya maji, sio nje ya maji. Kwa hivyo utahitaji vitu kama boti na boti zenyewe na vitu kama hizo.
Lazima kuwe kuna maboti na vitu kama hivyo.
Lakini kwa sasa, kwa sababu ya hiyo changamoto, ndio tukaona tuhusishe wale ambao wanatumia rasilimali ambao tunaita wadau wa kwanza, primary stakeholders, nao ndio wavuvi wenyewe, ndio tukatengeneza hizo taasisi ambazo zinaitwa Beach Management Unit. Na kwa Ziwa Victoria yote, Jumuiya ya Afrika Mashariki, utakuta ya kuwa hakuna ufuo wowote ambao haukutunzwa na mtu. Kwa hivyo Kenya tuko na 281, ukianzia mpaka wa Kenya na Uganda kule Busia, uteremke mpaka Migori, mpaka wa Kenya na Tanzania. Na hautaweza kuingia ndani ya maji bila kutambuliwa.
Naam, sasa halinishi, kuna swali ambalo kwa mtazamo wetu, kwa sababu unajua taarifa unazozisikia kutoka maeneo ya ziwani kule ni kwamba wale kina mama wanaohusika katika biashara ya samaki huwa wananyanyaswa, wanadhulumiwa na hata na wavuvi, labda kutokana na mambo ya samaki kwamba lazima wahusike nao katika mambo ya kimapenzi ndiposa labda waweze kupewa samaki na vitu kama hivyo. Je, kupitia shirika lenu pia mnahusika katika kutoa elimu dhidi ya maambukizi ya maradhi kama vile ukimwi na hata kuelimisha kwamba wale wavuvi kwamba wanaweza kufaidika kutokana na biashara, yaani waichukulie ule uvuvi kama biashara ambayo inaweza kukidhi mahitaji ya mtu ya kila siku?
Naam, kweli kabisa. Nikikurudisha nyuma kidogo, mradi huu ambao tunautekeleza sasa ulianza 2012, na kabla ya hapo tulikuwa na mradi ambao ulijulikana kama Jaboya. Na Jaboya haswa ni jina ambalo linatumika katika kuelezea biashara hiyo ya kujuana kimapenzi ndipo upate kupewa samaki na wavuvi. Ni kweli ipo na ni kweli ni changamoto kubwa sana ambayo inawaathiri kina mama ambao wanajihusisha na mambo ya kuuza samaki. Na katika shirika letu tumefanya bidii sana katika kuwaleta pamoja hivi vikundi vya jamii, kutengeza cooperatives, fishers cooperatives. Na kwa sasa tumeweza kuwaunganisha na kuwa na fishers cooperatives mbili, moja ambayo ipo Busia inayoleta beach management units ambazo ni 8 kwa sasa kutoka Samia mpaka Bunyala. Na kwa sasa wamejiunga katika cooperative. Na hii cooperative ambayo ni mtazamo wa kuangalia fisheries kama biashara, imechangia pakubwa sana kuwaleta kina mama na pia wanaume katika mchakato wa kufanya biashara bila kuongeza mambo mengine ya kiupuzi. Na kwa sasa tuna wanawake wengi zaidi katika cooperative ambayo iko Busia, na wanajihusisha sana na mambo ya kununua samaki, na tumewawekea mikakati ambayo inawasaidia kununua samaki kwa pamoja kama vikundi.
Kama vikundi yani.
Naam, wananunua samaki kama vikundi, na pia tumewasaidia kutafuta soko ambapo wameanza kuuza katika mahoteli Busia, na pia wameanza kujaribu kupata soko Nairobi. Na pia tumejaribu pia katika upande wa Homa Bay ambapo pia tumewaunga katika kikundi pia cha cooperative. Na msukumo wetu kabisa katika kuwaunga katika vikundi ni kujaribu kuondoa dhana ya kuwa uvuvi ni kama, yani ni mazoea tu, kwa maana wengi hawatilii bidii kama biashara, ili hali ni kipato ni mojawapo ya naam, ndio kitega uchumi kikubwa kabisa katika maeneo ya Ziwa Victoria.
Kitega uchumi yani. Ni kanda ya ziwa na
Naam. Na kwa hivyo tumejaribu sana kuwapanua akili zao ili waweze kuiangalia kama biashara, na pia kuwapatia ile mikakati ambayo wanaweza kujiunga kama vikundi ili kuendeleza biashara hiyo.
Naam.
Na kama naweza kuchangia kidogo tu katika hilo swala la wakina mama ama wanawake ambao wanajishughulisha na uvuvi kunyanyaswa, maoni yangu mimi na pia maoni yetu kama wale ambao wanaiangalia, inahitaji utafiti zaidi, kwa sababu ni kama ina sura mbili.
Naam, bila shaka naam.
Kuna mikakati mengi ambayo yameletwa hapo hivyo, wanawake wakapewa uwezo, wakapewa mikopo, wakapewa pesa za kuanzisha hiyo biashara yenyewe.
Mhm.
Alafu kuna swali moja ambalo bado linabaki na ni swala nyeti.
Mhm.
Kama mvuvi alienda kuvua kwa sababu yataka pesa za kulisha watoto wake, kujivisha nguo na kujikimu kimaisha, itakuwaje basi apeane samaki kwa sababu ya kitu kingine ambacho anapewa ambacho hakitamlishia watoto?
Mhm.
Ikaleta swali la katika hivi vituo vya kijamii, beach management units, wakatengeneza sheria zao, kwa sababu wanaweza wakatengeneza sheria za kusimamia kila ufuo ambazo zinakuwa tofauti.
Mhm. Mhm.
Na mojawapo ile sheria ambayo alikuwa ameweka hapo hivyo ni hakuna mtu yoyote ambaye ataruhusiwa kuja kufanya biashara ambayo haiambatani na uvuvi kama vile ukahaba.
Mhm.
Na sasa shida hutokezea ni utajuaje na uthibitishe.
Naam.
Lakini
Alafu jambo la pili pia kuna wengine ambao wanaweza wakakuja na hiyo shughuli, lakini kwa sababu anajua hataruhusiwa kuingia, kwa hivyo atajisajili kama mfanye biashara wa samaki.
Mhm.
Ndiposa utakuta kila wakati watu wanajaribu kuja na mikakati wapewe pesa, kuna wale wanapunguza, kuna wale hawapunguzi, sijui wapewe mashua za kujivulia wenyewe.
Naam, naam. Mhm.
Na ni kama tatizo ambalo lipo na tena halipo, na lipo na tena halipo.
Mhm. Mhm.
Ingawa hata hivyo bado hatujakata tamaa, juhudi bado tunaendelea nazo.
Naam, sasa turudi katika mambo ya kitaaluma sasa yanayohusiana na kuboresha mazao ya samaki. Unajua, kwa Mkenya wa kawaida ataka kujiuliza kwamba je, ni taratibu zipi mnazitumia kuhakikisha kwamba mnafanya utafiti wa kisayansi au wa kitaaluma wa kujua kwamba viwango vya samaki vimepungua au aina fulani ya samaki pengine omena au ngegee au pengine mbuta hawapo katika ziwa. Je, mnatumia mbinu gani na mnawashirikisha vipi watu wenye utaalamu wa mambo kama haya ili kuweza kufanikisha kuhakikisha kwamba mnaboresha viwango vya samaki katika ziwa Victoria?
Asante sana, ni swali nzuri hilo. Vile ambavyo tunaanza, kitu cha kwanza ni tunashirikiana na wale ambao wanafanya utafiti. Vile ambavyo umeambiwa hapa Kenya tuko na taasisi ambayo inaitwa Kenya Marine and Fisheries Research Institute.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo wao huenda kwenye ziwa wakatumia boti zao spesheli ambazo ziko na ultrasound, kisha wanaangalia kwenye ziwa wakijaribu kuangalia ni sehemu zipi ambazo samaki ziko, na itapima idadi ya samaki, kipimo cha samaki, na ikiwezekana pia umri wa samaki.
Mm-hmm.
Na kando na wakubwa wao pia.
Na ukubwa wao pia.
Na kando na hayo pia kila mvuvi huwa akivua samaki zake akifika nazo yatakana azisajili mahali. Nimeshika samaki kilo hivi, aina hii, na hizo zote huwa zinajumlishwa pamoja. Kwa hivyo mwaka ukiisha tunatengeneza takwimu ambayo inaonyesha samaki data ambazo samaki gani zilitoka kiasi gani na kwenye ufuo gani.
Mnakuwa na data ile. Mm.
Baada ya hayo pia, baada ya kila miaka miwili huwa tunafanya kitu kama sensa inaitwa Fisheries Frame Survey, ambayo tunataka kujua wavuvi wote ambao wako kwenye ziwa Victoria ni wangapi, tuko na boat ngapi ambazo zinavua, wanatumia aina gani ya nyavu.
Mm.
Sasa tukijumulisha haya yote pamoja na wavuvi wenyewe pia kuona samaki zikipungua, ndio tunajadiliana nao na kuja na mikakati kama vile tunaweza tukasema tumeona omena madagaa zimepungua, afadhali tukuje na mkakati wa kufunga.
Mm.
Ndipo unaweza ukasikia kuna sheria ambayo imetengenezwa.
Mm.
Lakini hata kando na hayo, wajua sayansi ni upande mmoja na siasa pia ni upande ule mwingine.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unaweza ukakuta sheria ni ya kuhifadhi rasilimali, mwanasiasa anaona uajira na kura, na sheria zetu zote hatimaye lazima zifike bungeni.
Kwa hivyo kuna wakati fulani sheria zinapuuzwa.
Kuna wakati mwingine sheria zinapuuzwa, kuna wakati mwingine kuitekeleza pia unapata shida kama afisa mtendaji, kwa sababu ukimkamata mtu utaambiwa kwa nini unasumbua watu wangu.
Mm-hmm.
Kuna hilo neno watu wangu.
Naam, halilishi.
naam.
Unajua katika kazi zenu pia kuna baadhi ya changamoto kama ambazo tumezitaja hapa. Je, ni changamoto gani mnazokabiliana nazo katika utendakazi wenu wa kila siku, hasa katika mambo hayo yanayohusiana na wavuvi na uvuvi kwa ujumla?
Changamoto kubwa kabisa ambayo naweza kuizungumzia ni kuwa wavuvi ni wengi.
Mm-hmm.
Alivyotaja Bwana Omondi, tunazo BMU zaidi ya 200 na ambazo zote zinajihusisha na mambo ya uvuvi katika ziwa Lake Victoria.
Mm-hmm.
Na huo ni upande wa Kenya tu, kuna na Tanzania, kuna na Uganda.
Mm-hmm.
Na hao wote kwa maana hakuna mipaka katika lile ziwa.
Mm-hmm.
Mara nyingi tunapata kuwa kuna
Kuna kule kutofautiana au
kutofautiana katika pia zile policies na sera, na pia watu hawashikani katika kufanya kazi.
mm-hmm.
Hata beach management units ambazo ziko ni majirani kabisa, saa nyingine hazisikizani.
Mm-hmm.
Na ndio maana kama kwa mfano vile tumetenga zile sehemu za mazalio ya samaki, Hata kusimamisha sheria ambayo ni ya kulinda ile sehemu imekuwa ni ngumu kidogo, kwa maana jamii zenyewe pia saa nyingine hazisikizani, na kwa mara nyingi ni kwa sababu wana msukumo wa poverty, umaskini.
Umaskini na.
Na mara nyingi kama mtu amesukuma na umaskini, sheria hatozizingatia. Kwa hivyo mara nyingi utapata wamevunja sheria nyingi sana. Alafu changamoto nyingine ni kuwa wengi wao ni jamii moja, ni jamaa yani. Kwa hivyo utampata kuwa chairman wa BMU amemshika pengine ami yake ameenda kuvua, ana nyavu mbaya, utataka ampeleke kweli?
Kwa hivyo kutakuwa hakutakuwa sheria itafuatwa bwana,
Haitafuatwa. So mara nyingi sana utapata kuwa kuna ni jamii moja, wengi wao ni jamaa kabisa, wanajaribu kuhifadhiana na wanazidi kuharibu ule kitega uchumi chao.
wakijaribu kuhifadhiana.
Kwa hivyo ni changamoto kubwa ambayo imetuathiri sisi, lakini katika kufanya kazi na serikali, kufanya kazi na hawa makundi ambayo ni ya kijamii, na katika kushika dau pamoja, imechangia pakubwa sana katika kuendeleza, kuimarisha uvuvi huu.
Naam.
Naam.
Sasa Bwana Omondi, kuna swali ambalo labda binafsi ningetaka kujua. Unajua, baada ya kuhifadhi yale maeneo ambayo labda yametengewa katika samaki kuweza kuzaana na kuwa wengi zaidi, tuseme tumejiwekea muda wa miezi 6 kwamba hapa pasivuliwe, na baada ya miezi 6 imepita, what next? Ni kitu gani kinafanyika baada? Mnaruhusu wavuvi waingie maeneo yale au mnatarajia tu samaki wao wenyewe watatoka kutoka hiyo eneo la kuzaana waingie katika bahari kuu au ziwa kuu, alafu wavuvi wajaribu kutafuta samaki kwa nyenzo zao?
Kawaida hiyo mbinu ya pili ambayo umetaja ndio yatakana iwe hivyo, kwa sababu mahali pa samaki kuzaana hapapaswi kuvuliwa kamwe. Kwa hivyo
Ni pakifungwa
Siku zote.
siku zote pakifungwa pamefungwa.
pamefungwa.
Kwa hivyo samaki watakuja hapo hivyo kwa sababu ni mahali pa hifadhi, watazaana, alafu wale ambao wametoka kule nje ndio sasa wanaweza wakavuliwa na wale wengine. Na hiyo ni njia moja ya kuhakikisha ya kuwa unadumisha samaki wenyewe, na hata kama wewe ni mvuvi, hiyo taaluma yako itaendelea, kwa sababu ukiwafuata mpaka mahali pale pa kuzaana ni kama kufuata samaki mpaka kwenye maternity. Ukivamia maternity, basi umemaliza jamii yote.
Naam, sasa Bi Halinishi, kuna swala ambalo unajua pia wavuvi wengi ambao tukifanya hii biashara ya uvuvi kwa kienyeji yenyeji, yani kwa ile mtazamo wa kwamba unaifanya tu kwa kuwa ni kazi, labda upate riski ya kila siku ya kutia tonge mdomoni.
Naam.
Je, mmekuwa mkiandaa mikakati gani kuhakikisha kwamba wavuvi wanapata thamani ya pesa yao? Kwa mfano, unajua katika mataifa mengine utakuta kwamba kuna vituo ambavyo labda vinahusika katika kutengeneza fillet, kuna vituo ambavyo labda ngozi ile au mapara yale ya samaki yanatumika kwa kazi nyingine. Je, mna elimu ambayo mnaitoa kwa wavuvi?
Naam, tumejaribu sana kuhamasisha jamii katika kufikiria uvuvi kama biashara kama nilivyotaja hapo awali. Na katika cooperatives maono yetu si kuuza samaki tu. Tunatarajia kuwa wataweza kuanza kufanya value addition na pia kwenda katika masoko ya nje, si Kenya peke yake. Lakini lazima kuwe na mikakati mingi ambayo itawekwa ili tuweze kuuza katika masoko ya nje. Kuna kuzingatia usafi, kuna kuzingatia ile size ya samaki, kuna kuzingatia pia the quantity, kwa maana hautopeleka kilo 10. Na haya mambo yote lazima kwanza tuyatilie mkazo, na ndio maana sisi kama shirika kweli mara nyingi samaki wa Kenya wamezuiliwa kwenda nje, kweli mara nyingi ni sababu ya uchafu.
Na hata ule ubora wa bidhaa kwa ujumla. Yeah.
Kwa hiyo katika mradi wetu tumejaribu sana kuzipanua zile akili zao, lakini si kupanua peke yake, kwa maana tumewaunga kama cooperatives, na wakianza kufanya biashara kama cooperatives, bila shaka wataweza kwenda hatua katika kuimarisha biashara yao hapa nchini na pia nje.
Na Halinishi, nitakukatiza kwa sababu mwelekezi wangu anasema kwamba tuchukue mapumziko mafupi.
No.
Tutakaporudi basi, mtazamaji, tutaendelea na mada yetu hii tukijadili jinsi ya kuboresha uvuvi katika Ziwa Victoria na vile vile katika maeneo ya Kenya kwa ujumla. Nachukua mapumziko mafupi basi, nitakaporudi basi tutaendelea na mada yetu hii na kusihi usiende mbali. Na mtazamaji barabara, karibu tena katika sehemu yetu ya mwisho ya mahojiano yetu maalum. Hii leo tukijadili jinsi ya kuboresha Uvuvi na vile vile kufaidika pakubwa kutokana na samaki kwa ujumla. Wageni wangu basi studioni ni Michael Omondi na Bi Halinishi Yusufa. Naam, sasa tunapozungumzia hili swala la kuboresha na kuweza kupata ubora na thamani kutokana na samaki na uvuvi kwa ujumla, nitaanza nawe Bwana Omondi. Je, ni mambo gani?
Kuboresha samaki, kitu cha kwanza ambao utahitaji ufuoni ni kuhakikisha kuwa samaki wamepimwa chini ya kivuli, wasichomwe na jua, na kuwe na maji bora ambaye anaweza kasafisha yale samaki, kwa sababu samaki safi tayari itakuvutia na kuongeza thamani. Serikali imekuja na mikakati na miradi ambapo tunatengeneza vituo vya kuuzia samaki zinaitwa Fish Auction Center, na tulisaidiwa na muungano wa bara la Europa, European Union, tukatengeneza 6 katika ufuo wa Ziwa Victoria. Serikali ya Kenya pia ikaongeza pesa za kutengeneza 4 zaidi, na kando na hayo pia serikali za kaunti zinaleta maji kwenye mifereji ya kusafisha samaki. Kando na hayo pia utagundua ya kuwa kila aina ya samaki baada ya kuletwa kwenye ufuo unaongezewa uboreshaji wake kulingana na yule ambaye anaichukua. Wakina mama ambao wanatumia dagaa, kuna zile ambazo wanazianika juu ya net ziwe safi, hizo ni za lishe kwa wanadamu. Alafu kuna zile pia wanakausha na kuweka kwenye gunia ambazo wanaongeza na shaza za kutengeneza lishe ya mifugo. Wale ambao wanakuja na tilapia, kuna wale wanazikaanga, kuna wale ambao wanazikausha na kuni, alafu pia kuna wale ambao wanawekwa kwenye ice, barafu, na kuuzwa vile walivyo. Ile ambayo najua inapelekwa ng'ambo zaidi ni aina ya samaki ambayo inaitwa sangara mambuta, kwa sababu hiyo tuko na viwanda tofauti tofauti. Ingawa saa hizi changamoto ambayo tuko nayo ni huyu samaki alikuwa amegongwa sana, kila mtu alikuwa akisema amesababisha samaki wale wengine kupungua kwenye ziwa, na kwa sababu pia thamana yake kuzidi sana, ikawa anavuliwa zaidi kwa sababu ya thamana yake. Na tilapia kwa sababu ndio kwetu tulikuwa tukiweka samaki ambayo inasaidia katika mambo ya chakula kupatikana kwenye boma kama food security, ndio ikabidi tuje na mikakati ya kuianzisha kwenye ufugaji. Ndio maana fish farming Kenya utagundua ya kuwa tilapia ndio imepewa kipaumbele.
Bi Halinishi, kwa maneno ya mwisho, kwa sababu mwelekezi wangu anasema wakati umetupa kisogo, sijui una kauli gani za kutoa?
Changu kitakuwa ni kilio kwa serikali ambapo ningependa sana serikali itilie maanani katika kumuinua ule mvuvi mdogo. Kilio changu ni kwa mvuvi ambaye anaitwa artisanal fisher, wale wavuvi wadogo wadogo ambao wanatumia vidau vidogo kuvua, wanatumia nyavu na hawana uwezo wa kwenda katika maji marefu ambapo samaki wanapatikana. Kwa hiyo wanahitaji kusaidiwa katika kujipatia ile capital ya kuwa na vifaa ambavyo vinaweza kuvua mbali, na pia wawezeshwe katika kujaribu kutafuta masoko, kwa maana uvuvi kama biashara utataka kupata kwa wingi na katika hali ambayo ni sawa, na pia utataka kuwa na biashara. Na hao mara nyingi sana hao wavuvi wadogo hawajiwezi kwa kukosa neno lingine la kutumia, hawajiwezi kuwa na zile zana nzuri za kuvua za kwenda mbali, hawawezi pia kutafuta masoko ya mbali. Kwa hivyo itakuwa ni sana serikali, kwa maana ndio washikadau wakubwa kabisa, lakini pia kuna sisi wengine ambao tunasaidia serikali katika kufanya kazi zao, kama sisi mashirika ambayo si ya kiserikali ambao tunaweza kuungana katika kumuinua mvuvi mdogo.
Naam. Michael, neno moja tu la mwisho tukimaliza.
Tuhifadhi mazingira yetu, tupende kazi yetu na tuidumishe kwa njia ambayo inastahili. Ziwa Victoria ni uhai wetu.
Asante sana. Na mtazamaji, basi kufikia hapo sina la ziada, bali nahitimisha sehemu yetu maalum ya mahojiano. Nawashukuru wageni wangu Michael Omondi, Halinishi Yusuf, shukran sana. Tukipata muda basi wakati mwingine tutawalika tena studioni tujadili mambo mapana zaidi kuhusiana na uvuvi na harakati mnazotekeleza katika utendakazi wenu. Shukran sana.
Shukrani.
Asante.
Naam, kutoka kwangu basi Ahmed Darwesh, sina la ziada, bali nahitimisha sehemu yetu ya mahojiano kwa hivi sasa na kupeleka basi kwa mwenzangu Mashirima kwa Kapombe tayari kwa taarifa za KTN leo, na kusihi usiende mbali. Kwa heri.